Lakini mnaambiana nini? Hizi message zote ati mpaka mzinga. Alafu suruali ilikuwa inafanya nini chini ya kitanda mpaka unajua?
Si suruali kama ni yake, si labda alikuwa ameenda choo akasahau.
Ameendaje choo? Mpaka mzinga. Oh, kwa hivyo hata mpaka mnakopeshwa ngua. Na mimi hata hezi nikopesha. Ni cheat na best yangu.
Nani amekwambia nimekucheat?
Umeona wewe? Eh?
Tulia, tulia.
Mbona unakuanga hivyo?
Nani amekwambia nimekucheat? Si unaona hii kitu ni hakuna cheating hapo.
Eh? Hebu
Yeah, my people, tumesimama simama hapa kungoja Sharon, lakini Sharon haja show up. Nasikia ashaingia job juu ni saa 9. Nasikia Wine and Spirit wanafunguanga saa 9. So ashaingia kwa kazi na hatuwezi enda kwa kazi ya wenyewe tukirekodi mtu ati lazima tuende kwa kazi. So the lady akasema tumalizanie tu hii mambo hapa. Aongee Kenya ako nayo tumalizana hapa alafu mimi ni warelease waende. So hatujui wataimaliza aje. Si ndio madam? So muulize tu akwambie yeye anataka aje na wewe umwambie wewe unataka aje. Yeah.
Mimi nikuuliza swali. Wewe unajuanga ni kwa nini nakunywa? Ushaikaa chini ukajiuliza ni kwa nini nakunywa?
Haujai niambia?
Eh?
Haujai niambia.
Zile stress zote niko nazo juu ya wazazi, juu ya mtoto. Hata mtoto kwanza hata sio wako, hata sijui kwa nini hata tunafanya na wewe.
Siongee hivyo, mtoto si nilikwambia nitakusupport. Hata simu support mtoto wako.
Ulimsupport saa ngapi?
Simsupporting school. Why?
Wapi?
Wewe acha kunichomea. Hapa hivi kuna watu hapa.
Sikuchomei.
Hebu nikuulize, wewe unakumbuka tulitoka nayo wapi? Unakumbuka tumeanzia aje live mpaka sasa hivi pale tumefika?
Eh, tukiishi kwa nyumba ya mabati.
Sasa hivi vile tunatoka hivi tunasema tunaenda kutafuta nyumba spacious wewe kwanza mimi wewe unaona mimi ni wazimu ama umeona mimi kuvuta bangi wewe? Mimi best yako sijaimgusa.
Ujai?
Sijawahi.
Mi hiyo condom ilikuwa inafanya nini kwa nyumba kwanza?
Condom hata sijui mimi.
Eh?
Story ya condom labda ni neighbor.
Oh, neighbor.
Labda ni neighbor huko.
Neighbor siku hizi anakujanga kwetu, si ndio?
Ah ah, siko hapo nje kwa tako, kwani ulipata wapi hiyo?
Kwa tako, chini ya kitanda ikiwa na hiyo underwear.
Eh. Ai.
Ama unadhani sikuona?
Eh, wewe. Ah. Mimi hata unanishangaza. Babe, umesahau tumetoka far hivyo hizo 2 years. Hata huyo best yako tangu tuje kutujuana naye. Wakati hiyo muda wote tumekuja, si huwa tuenda kwake kumsupport.
Hapana, wewe unangoja.
Kitu ya kwanza unafaa uelewe.
Ah ah, kitu ni
Tukienda kwa Sharon tunaenda kumsupport.
aha.
Na wewe ndio uliniintroduce huko. Sasa tena unasemaje tena mambo tena kula?
Unajua nini? Nilifanya makosa kukuintroduce kwake.
Kwa nini? Sasa ni best yako. Huko tunaenda kukunywa tu. Hiyo biashara nyingine unazungumzia kwa baa mtu anataka kufanya nini?
Sasa kwa hivyo senye siko unaendanga, ngoja hiyo wine siuendangi senye siko.
Na uko hapo.
Mi ndajua nini mnafanyanga.
Naendanga lakini sasa sisi. Kwani hakuna watu wengine wanakunywa ni mimi tu? Swali.
Hey.
Hakutakuwa hakuna watu wengine wanakunywa hapo. Mimi sikudanganyi.
Uhui.
Ule ukweli msikosane bure mbeshte yenu.
Ah, ah, unaona fanya hivi, unaona hiyo nyumba, ende uchukue mwende muishi na yeye.
Na hapana, hii nyumba bado tuko raundi, hatujatoka ku story ya kwenda kutafuta nyumba.
Eh?
Hata ndizo zile pale kumeandikwa vacant pale.
Sasa mi naenda kufanya nini na wewe?
Angalia kumeandikwa vacant pale.
Ah, ndio uende unicheat kabisa, si ndio?
Siwezi kucheat hata sasa tu, usimuoneshe huko basi. Ah, ni utafanya hivi.
Ah, unaona wewe fanya hivi, wewe
Sababu kama uniamini na unajua tunaaminiana obviously. Eh? From the start, from the word go. Sisi huwa tunaaminiana.
mi I'm tired.
Why?
Sasa kama
Sasa fanya hivi basi. Cheki, fanya hivi. Ni pombe tu itabidi tupunguze. Tuache kwenda kwa pub basi.
tutapunguza pombe, wewe upunguze pombe wewe.
Sababu ya huko. Sababu ya huko. Eh, alafu tu concentrate sasa na mimi na wewe. Mimi na wewe.
Eh, eh.
Time patie tu time mingi. Lakini sasa mimi story ya huyu demu unaniambia sijui Sharon, mimi hata hatuna hatuko.
Okay. Atisha Sharon sijui amefanya sijui nini sijui nini, kila kitu ni yeye, ni yeye. Ama unadhani hata ile siku ukilala huku unaota kumhusu?
Nani amekudanganya?
Ah, we.
Sasa mimi nimelala, nani analalanga mbele? Si ni wewe ndio unalalanga mbele?
Eh, kwa
Nikutoe kitu hapa kwa mdomo. Unajua mimi nakupenda. Ama unajua kama nakupenda?
sitaki kupendwa.
Hmm?
Wacha ikae.
Fanya aje sasa?
Mi mapenzi yako wacha ikae.
Hii tuelewane tu.
Unaona mimi na pombe kuanzia leo hata pombe sitaweka kwa mdomo.
Hii kitu ni kuelewana. Kidogo kidogo tunakwenda kuletea kwa hao.
Hapana. Mm-mm.
Kwenda kuletea kwa hao.
Sitaki, wacha ikae.
Unajua lakini kuachana hatuwezi achana, si ndio? Juu ya nini?
Tunaachana, mi na wewe imeisha.
Una proof gani?
Hizo message zote mpaka mzinga.
Message tu ni message. Message haimaanishi kitu. Na mzinga sasa ndio ilikula na kwa.
Oh, juu mkichukua hiyo siku mlikuja kwa nyumba.
Na si tulikunywa naye.
Alafu si nilizima.
Wewe ulikuwa tayari ushalewa lewa. Hapo sasa ndio tulikujia makosa. Lakini ulizima pombe tulikunywa.
Aha.
Mpango wetu ulikuwa usizime. Nani anakuambia uzime? Mimi sijai mangana na Sharon.
Ngoja, hiyo siku niliwapikia, niliwapikia pilau, unakumbuka? Eh? Mukakula, ni tamu, ni tamu, kumbe ni mimi mnanilamba nyuma, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo nayo haki ya nani? Hiyo. Ah, hiyo ni kuzingizia, unanizingizia babe. Babe, sasa wewe na huu urembo wako wote, kwa nini kucheze? Ni nini umekosa wewe ambayo Sharon ako nayo?
Usinishike.
Ah, swali nauliza tu. Eh, twende pole pole. Nini wewe umekosa ambayo Sharon ako nayo ambayo wewe hauna?
Sio kuanzia leo ni mrembo wako.
Ah ah, hajai kuwa mrembo wako.
Ni mrembo wako kuanzia leo.
Huyo ni best yako. Huyo ni best yako.
Ah, nimekuachia. Fanya hivi, hata endeni mchukue BNB, muende mkae huko ama muende Mombasa murelax.
Ah, sasa na hiyo nyumba tulikuwa tuchukue.
Sitaki. Wacha niende nijikalie chini nifikirie.
Oh. So unataka yaani unamaanisha?
Nataka kutoka kwako.
Alafu ndo wapi?
Sinaenda kwetu. Kwani kwetu nimefukuzwa?
Ah ah, bado sijamalizana na wewe. Babe wewe ni wangu. Sikiza tuongee tu vizuri. Wewe ni wangu.
Ah, mimi sitaki.
Hii mambo ya fitina, mambo ya simu.
Enda ukaongea na Sharon.
Hauna proof yote. Uko na proof yote?
Messages.
Message haiprove kitu.
Na amesema kwani zilijiandika ama ni Safaricom ilikutumia?
Hiyo sijui nani aliandika, labda ilijidial ama labda ili
Ilifanya nini?
Na vile umeniumiza sasa. Unanitoa damu tu bure tu. Bure bure tu. Umewahi nipata juu yake?
Mi sijui, si mnangojanga nizime. Si mi ni candle lenye inazimwa tu anytime.
Ah, si fair. Tuanze tukaendelee kutafuta nyumba yetu.
Hapana.
Twende basi ukifikiria.
Staki.
Eh?
Staki.
Sasa hivi unamaanisha nini?
Ah, mi na wewe, mi na wewe imeisha.
Kila mtu anaenda njia yake. Hivyo.
Imeisha.
Ah ah, hauna proof. Hiyo siwezi kubali.
Niko na hebu anga hizo ngoja, ungekuwa si unge delete.
Ai.
Mbona huku delete?
Hakuna message kama hiyo, si mimi nimeandika.
Oh, mbona sahi hakuji?
Nani akuji?
Sharon mwenyewe amezima simu.
Sinaona ameingia mboka. Ameingia kazini.
Oh, akazima simu.
Ah ah, simu yake nafikiri ni moto. Moto.
Unaona?
Ni moto, ibidi aweke kwa chaji.
Ah, nyi wawili mnajuana.
Sasa ameingia job.
Hivi
Unless sasa tuende huko kwa kazi yake. Na tena tusiende kumchomea, tuende tu muulize vile unataka kumuuliza. Isiwe yani drama.
mi sitaki.
Tuelewana?
Mi na wewe imeisha.
Unataka aje? Haiwezekani, naishaje kirahisi hivyo? Mimi na mpango wa kwenda Rorashio, naanza kuniambia mambo ya mimi na wewe imeisha nini wewe?
Rorashio ya nani?
Huko kwenyu.
Sitaki.
Kwa nini?
Juu sitaki. Mi sitaki mtu ananicheat.
Hakuna cheating. Hiyo nayo nimekuhakikishia.
Unaona hii kitu imenifunza mimi na pombe.
Hakuna cheating.
Mimi na pombe ni
Hata hiyo lipstick unasema ni wewe mwenyewe ulinipakanga tu ukiwa mageji zako. Si unajipakanga ma lipstick zako na wewe mwenyewe.
hiyo ni uongo.
Bebe bebe ukaribu kazini.
Sio ile siku ulikuwa umevaa hiyo t-shirt ya white.
Yeah. Eh, ulinipaka wewe ndio ulinipaka.
Nikakupaka mimi.
Kwani hiyo si lipstick ile yako ya red?
Hiyo siku ulikuja usiku wa saa 8.
Ulikuja usiku ukiwa mlevi ndio nikajaribu kukuamsha. Eh, alafu sasa ile kunihug, bahati mbaya sasa ikabidi tu tena nikurudishe tena ulale.
Oh, nikakuangukia.
Hii ilikuwa yako.
Ah, mi
Hata hiyo panti sijui ulitoa wapi utaniambia. Hiyo panti ilikuwa hapo chini. Vitu zingine unakuzingiziwa.
hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Sina kutosha.
Hiyo ni yako.
Unataka kuniambia ni size ya Sharon hiyo panti?
Ah, hiyo ni yako.
Sasa bro, wewe mbona unakula beshte ya huyu wakati yako? Mimi kuuliza sichakuuliza kwa ubaya.
Hakuna mtu amesema nimewahi kula. Ni message ndio imezungumza kutoka hizo.
Okay, wewe umeai washuku, si ndio?
Eh, mara mingi sana.
Bro, unaona unafanya
Sasa
Hata wacha
mpaka naweka madate.
unauliza eh.
nikwambie, unaona Keta alikuwa ameniambia, nikamwambia hiyo ni uongo juu nakupenda.
Eh.
Singekuuliza.
Sasa unaona mambo ya kusikiza watu kama Kate.
Ha?
But sasa amekuvunja trust.
Kate alikwambia
Amenivunja. Sasa nimeona kumbe ni ukweli. I was blind. Sikuona.
hakuna. Hiyo naona kuhakikishia. Hakuna haja tu uharibu relationship.
Hakuna haja ya kukataa.
Ndoa ya maana kama hii.
Mbona unakataa?
Nimekwambia najipanga vile sasa nilikuwa na changa changa kakitu twende kwenu. At least nijiintroduce kiukweli.
Sasa saa hizi.
Sasa hapo anza kusema tumeachana.
Sasa hebu nikuulize saa hizi. Sasa saa hizi wewe unataka aje? Bro, kuja tuongee na wewe kidogo. Sasa unataka aje?
Ah, mimi bana mimi sijisikii kuachana na mrembo wangu. Huyu bana ni mtu nisha introduce mpaka huko kwa jomba na nini na nini.
Lakini bro, wewe ndio unamdanganya. Hebu tuongee hapa na wewe bro.
Hapana, hapo hakuna proof, hakuna proof.
Hebu kuja hapa kidogo, kuja usimame hapa. Wewe ndio unamdanganya. Si umwambie tu ukweli, imekuwa hivi na hivi. Mbona unamdanganya?
Na kama haijai kuwa unataka nimwambie uongo?
Bro, wewe umekula huyu msichana. Bro, mwanaume anakubalingi mambo inaisha bwana.
Hapana, we.
Mkubali umwambie babe, labda ulikuwa umelewa nikakosea.
Wewe nikuulize, wewe unataka nikubali kitu ambayo haijai kuwa?
Sasa mimi nifanye aje? Huyu madam amesema hataki story. Anasema anaenda na wewe unasema iko, tufanye aje?
Ah.
Tufanye aje?
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo imewahi hapa. Mimi sitaki relationship yangu iishe.
Niambie tufanye aje?
Mimi bado ninaacha na bibi yangu. Haiwezi kuwa ati best yake ametext vitu hapa, hata hii message by the way sijaiona. Nimeona tu umeisoma, sijui kama ni ukweli. Hii message alinitext labda nikiwa siko aware.
Okay, madam, wewe unataka aje?
Mimi kitu moja naweza sema ni kuna swali tu nataka kumuuliza.
Muulize.
Yeye anajua kwa nini nakunywa?
Ah, mimi sijui. Ah,
Yeye.
Umeuliza kwa nini unajua kwa nini anakunywa?
Haujaniambia.
Mbona nikwambie, wewe huwezi jiuliza ni kwa nini?
Kunywa si watu wanakunywa, wengine starehe.
Mimi niko na stress, sawa?
Za nini na uko na mwanaume?
Madam, stress gani uko nazo za kufanya ukunywe?
Kitu moja alianza hiyo cheating najua ni kama ilianza kitambo, ile kumshuku, unaona? Alafu niko na stress za wazazi. Sasa mimi hakuna haja nikae na huyu msee akisema ati maneno ya rorashio, hiyo staki. Mimi na yeye
Kwani tulikuwa tumeongea aje? Hiyo kitu tulikuwa tumeplan mpaka watu wanajua.
Okay.
Tena uende uanze kuleta stories za cheating ambapo hakuna.
Madam, muelezee tumalizie. Pia mimi niko na muda wa kuenda, niko na mwingine na dakika 10 tu. Niko na dakika 10 hapa, tumalizane mimi niende tafadhali. Mwambie venye wewe unataka.
Si tunaendelea kwenda kutafuta nyumba?
Hakuna nyumba tunatafuta, mimi sitaki kukaa na wewe.
Madam, mwambie venye unataka.
Unataka kukaaje?
Hivyo tuachane.
Ah, hizi ndio pombe utazidisha sasa.
Sasa mimi hakuna venye unaweza kaa ndio uanze kukulana huko nje.
Wewe. Stress ni ya nini? Na mimi ni boy wako. Si mimi mwanamume wako. Stress ni ya nini?
Oh, juu unaonanga unanipeanga kila kitu, si ndio?
Nini umekosa? Na hata mapenzi sina kupea.
Ni, eh. Eh, mapenzi ya
Sikupatii vile inafaa?
Mapenzi yako acha ikae.
Anauliza, ni swali nauliza.
Hapana.
Eh. Wasi kupatia vile inafaa? Ah, si wewe unaridhika.
Ah, Wacheni.
Si mimi kuridhisha. Babe. Ah, mimi wasikuridhishi.
Awe.
Twende pole pole.
Wachana.
Wa, tulia, sikuridhishangi. Hakuna kurudi na rudi, tunaenda zetu kule tuko tunaenda. Basi twende tu round unipeleke tu.
Mimi naenda. Siendi.
Ah, sawa hata kama
Unaona hizo ratio za ujinga sitaki.
Na unielewi. Kuna vitu zingine lazima uelewe bwana. Muelewe mtu wako. Pole pole tu. Tumekuja vizuri.
Wewe endelea kukulana venye unakulananga.
Wapi nimekulana mimi?
Si huko. Senye siko. Na senye nimezima.
Hauko na una uhakika. Vitu zingine usiambiwe na watu hivi una relationship yetu.
Ona, mwambie mimi sitaki stories zake.
So kuna kitu mnadaiana naye?
Hakuna hata hiyo rorashio sitaki.
Alikuwa anataka kuja kwenu mambo na rorasho.
Eh, alikuwa ameniambia maneno ya rorashio lakini mi sitaki mtu mwenye anakula nanga kula nanga kila saa senye bibi yake
Wewe ukulani hata kama wewe ni mlevi, si ndio?
Sikulani. Mi natokanga sherehe zangu nimekuja nimezima.
Hata mimi sijawahi kulala. Na unajua
Wacha kunipima hiyo condom ilikuwa inafanya nini hapo?
Ni wewe ilikuwa tumetumia kwa sababu yako. Wewe umesahau.
Oh, ulinikula. Ulinikula wapi na sikuona hata nilikuwa na nimevaa underwear na kwanza hata nilikuwa na trouser. Ulitoa saa ngapi?
Anasema eti alikukula wewe na hiyo condom. Na bro alimkula na alikuwa amelewa ukamkula.
Kumbuki vizuri. Eh, ilibidi.
Unakula aje mlevi?
Niko njaa, niko ni bibi yangu. Yangu hata akiwa mgonjwa nitamkula.
Ama hakukukula.
Mimi hakunikula.
Wewe ulijuaje acha kukula?
Juu nilikuwa na trouser.
Na uliamka ukajipata na trouser.
Eh, haikuchange.
Na nani alikuwa kwa nyumba hiyo siku?
Si ni yeye Sharon alinileta.
Sharon alikuwa? Alikuleta hiyo usiku. So ni kama alikulia Sharon
Akaenda.
akadanganya amekukula wewe.
Eh.
Hapana. Kwa serious.
Mambo ni tofauti bana.
Ukumbuki vizuri.
So bro, malizaneni na huyu madam. Okay, mnataka aje?
Mimi
Tunaenda tukiongea tukifikiria, si ndio? Tunanipeleka kutafuta hiyo nyumba.
Hapa siendi.
Kwani unarudi hapa?
Mimi nataka kuenda.
Eh, tunaenda.
Naenda kwetu.
Okay, madam, before uende, hebu niongee na wewe kidogo. Before tuende, kuja hapa kidogo. Kuja tu hapa kidogo.
Mwambie change mind.
Okay, madam, fanya hivi. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kama msana anakuteka advantage.
Ananitake.
Hiyo siku hakukula lakini akadanga ulipata CD kwa nyumba.
Lakini nimesikia vibaya. Mi sikuwa na imagine hivyo.
Uko na imagine hivyo. Ulikuwa na imagine aje?
Mi nilikuwa najua ako yani ako mtu unaweza trust. Eh?
So ikakuwaje? Uliamka tu asubuhi ukapata CD imetupa pale.
Eh. Na mpaka hiyo siku nikamuuliza aje, babe, hii underwear uko sure ni yangu? Juu unajua mimi nikienda kulewa
Kuna siku ya underwear na siku ya CD ama ni siku moja ya underwear na CD?
Kuna siku ya underwear na CD.
Hizo ni siku mbili tofauti. Sasa bro, unataka aje basi? Mimi okay, wewe umeamua haya.
Nisikize vizuri, eh?
Basi malizana na yeye tuende bwana.
Nisikize vizuri na makini sana. Huyu jamaa tumepatana naye hapa hapa. Unaona? Afai kuja kuingilia relationship yangu.
Bwana, mimi sijaingilia.
Anakuja tu kuanza kuinterfere na relationship yetu aje. Hii ni maisha gani? Wewe tumekaa naye 2 years.
Acha kunishika.
Sikiza na kupanga. Sikiza.
Acha
Sikiza, tumekaa naye 2 years. Sema ukweli hatujakaa naye 2 years. Huo muda wote, huo muda wote. Sasa ndio tunakuja kuzunguka hapa kwa njia kwa sababu umeambiwa utabaiwa sijui mzima na nusu. Na sasa unaona sasa story ya pombe kwanza, hata hakuna pombe unakunywa kama nini.
Hata sitaki hiyo pombe.
Afadhali akupee pesa.
Sitaki.
Si lazima tu akubaie kama mzima na nusu ndo katusanishe mimi naye.
Ah, wacha ikae.
Hiyo siwezi itikia hiyo.
Wacha ikae.
Hiyo nayo siwezi kubali. Sawa.
Ah, wacha iishe.
Wewe tumekaa nawe muda mrefu mazee. Tumekaa nawe ukiwa vizuri.
So unataka nifanye?
Shida na raha.
Ni du?
Hizo ni vitu zako. Hata huwezi jua kama ni yeye amejiwekea message hapo tu kijinga kijinga. Anaweza kuwa ni yeye ameforce vitu zake, akitaka tukosane.
Ah, akakutumia.
Tukosana kirahisi hivyo. Ah, yeye akaiweka hapo, akuforge vitu zake. Amechukua simu zetu akaenda nazo aje. Wewe huku realize kitu hapo?
Hata nilikuwa nilikuwa nikuzalie siwezi.
Toa hiyo kitu uzuri. Kwani mpango wetu ni gani na ndio soon? Hata nafikiri labda iko na mwezi mmoja.
Sitaki.
Haina mwezi? Kwa ulikuwa unanidanganya.
Nilikuambia niko na mimba.
Ile muda wote tumekaa na wewe. Kwani ulikuwa mlevi? Hiyo muda wote tumekaa na wewe.
Si mimi nakuanga mlevi 20.
Siku moja hapa kwa sababu unaambia utabaiwa sijui kesi mbili, kesi ginger, sijui ni pineapple mbili ndo tuachanishwe.
Oh, okay.
Tuachane sasa. Na nimekuambia nataka kupeleka out hata jioni.
Sitaki.
Tuweze tuende.
Wacha ikae. Usiende na Sharon.
Sharon ako busy kwa kazi. Hata Sharon naenda naye aje kama nani? Unataka kujilinganisha na Sharon?
Awe.
Mimi sijaima na Sharon kusema kweli. Wewe vile ulivyo msweet alafu ukashiri.
Achana mimi.
Siwezi kubali kusema kweli. Tusikizane tu hii mambo ishe. Unaonaje? Tuondoke historia yake ya KC kwani lazima? Si mimi mwenyewe niko na do.
Unajua nini? Nyumba ndio ile, ndio zile huko. Enda utafute nyumba. Sio lazima tuende na wewe.
Na sisi tuko tunaenda naye.
Ah, imeisha.
Ah, hiyo haikuji vizuri.
Ah, ah.
Sikubali.
Mi na wewe imeisha.
Aje.
Madam.
Itakuwa imeisha aje?
Lakini bro ufanyi fiti. Usitake advantage ya mtu analewa bwana. Usitake advantage ya mtu anakunywa pombe analewa.
Hapo hakuna cha advantage nimetake bro, tafadhali. Hii ni nyumba.
Baba, angekuachia nijo tuishie sisi hatusimami na hawa hapa. So bisi pia sisi tunaenda. Eh.
Iko sawa. Lazima ndugu zima kuja.
Lakini asanti umenionyesha ukweli.
Hizi ndio
Lakini tusiharibie relationship yetu.
Ah, nishaona ukweli acha.
Sasa nyinyi jueni venye mtamalizana sababu huu. Bro, wewe ndio umefanya makosa. Wewe ndio umefanya makosa na kukufanyia mke wako vitu kama hizo.
Kweli.
Wewe ndio umefanya hizo makosa.
Sasa najua hakuna uhakika kusema kweli.
Hakuna kitu kama hiyo nani. Mimi hakuna mtu nimeharibia
Tayari ashaniambia ananizalia karibuni.
Hapana.
Tena sasa Tuanze tena sasa.
Sitaki.
Hapo tumekaa nawe vizuri huo muda wote. Mimi hata saa ingine mimi hukuspinia kwa nyumba.
Hakuna kitu.
Wacha kunishika. Ni nini?
Okay. Kuspini yangi.
Kukuspinia aje? Kumspinia ni kufanya nini?
Chakula kumpikia.
So wewe si unapigia queen wako, madam nisaidie.
Mwambie akae Namuonyesha queen.
Wewe unapigia queen wako.
Sasa sasa tena kuja na nikusharushia mikono hapa. Umenipararisha hivi na makofi makofi yako hapa.
Hukutaka kupararisha?
Ah, wewe huoni vile nimeparara.
Suparare.
So mnaenda So bado mnaenda kutafuta nyumba ama muendi?
Sharon aenda akakuoshe. Hatuendi.
Amuendi?
Hatuendi.
Amuendi kutafuta nyumba?
Kila mtu anaenda njia yake.
Unanipeleka?
Ni sawa basi.
Hautaki tuende? Nifikishe basi paka pale mbele watu wasijue.
Ati watu wasijue. Akufikisha pale mbele watu wasijue.
Mbele mbele.
Madam usimufikishe tu watu wasijue, si mapenzi ni yenu.
Sitaki. Aende hata si aita Sharon ampeleke.
My people, I think mwenyewe wenyewe mmejionea. Mimi hii mambo yao sitaingilia. Sawa bro? Asante. Asante kwa kuwa na nyinyi na mimi kwenye tuliagree niliagree tukishoot.
Karibu sana kwa kuniambia.
Mimi si karibu kukuharibia. Tulikuwa tumeagree na nyinyi aje?
Haujaribu.
Sijaribu bro. Tulikuwa tumeagree aje? Tukipatikana ukiwa clean, huyu akiwa clean ni sawa. So venye huyu wewe umekosea mwanamke si wabai lunch. Msita nilisema mkiwa clean. So madam nina ubaya.
Lakini usio umechoma.
Sijachoma bro. Wewe mbona ukule beshte ya huyu?
Umesema ukweli. Mbona ukula best yangu?
Mbona ukule beshte ya huyu?
Sijai mkula. Sasa hapo nani Simu ina approve nini?
Hujai mkula? Ulimlamba?
Alimlamba. Nasikia ukumkula ulimlamba, ulimuonja, si ndio?
Sikuwa
Unajua kuna watu wanasemanga kuonja si kukula.
Kwenda kanisani ndo tunakulana.
Eh, hata
Sababu wewe sasa hiyo umelala. Nikuamsha tuende kanisani na nimepitiwa na
Ati babe, babe naenda church. Unaenda church kudu. Hiyo Sunday tu moja ulianza kwenda kanisa.
Na analewa.
Unaenda
Na anarudi analewa.
Hakuna shida, naenda kutubu. Kanisani mtu anaendaga kutubu.
Sasa wewe unatubu, Unatenda dhambi Monday to Saturday, unaenda kutubu Monday, Sunday.
Ulitubu siku moja. Eh.
Tena unarudi unatenda tena unatubu tena Sunday. Hata Yesu atasikia maombi yako, atatusikia kutubu yako.
Hakuna kutenda. Kukosea. Kama pasta mwenyewe huomba msamaha kwa kanisa, na ni pasta.
Basi ni sawa ndugu yangu. Mimi sina lingine.
Hiyo sasa tuwezi achana Ndio babes.
Uko na swali uniulize nikujibu?
Ah, we.
Nataka
Madamu uko na swali uniulize?
Mimi hata sitaki hizo maswali.
Utaki hizo? Okay, ni sawa. Bro, tumemalizana. Wacha mimi niende.
Lakini sasa kama unaenda hata kama basi unaenda basi ende ukitafuta nyumba huko kwingine na mimi niende.
Akipata nyumba aende hivi, akipata nyumba akupigie wewe ukienda hiyo.
Ya nini?
Ndio.
Naenda Ah, we, mimi narudi kwetu.
Wewe hutaki tutembee naye.
Okay, my people, mimi sina lingine nimesema asante. Kama wanatafuta nyumba wapate ni sawa, pia wasipo ni sawa. Sina lingine, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.